Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Maana anafanya reality.
Kipi sahihi? Sasa kipi sahihi kwenye ushindani wa wasanii wa Kenya na wasanii wa Tanzania? Hapa katikati walibuka baadhi ya wasanii kutoka Kenya wakasema hakuna msanii the best East Africa. Sijajua kwako Eric Omondi hakuna kweli
Kutoka East Africa. East Africa wamelala sana. Wako kitandani wamejifunika duvet pamoja na blanketi wakiwa na duvet na pillow. Maanake kuna ule wakati nilikuwa napigania mziki wa Kenya. Kisha nikaja nikipiga wa Kenya, nilikuwa nasema mbona msiwe kama ndugu zenu wa Tanzania? Mbona msiwe kama Harmonize, kama Diamond, kama Alikiba? Ila kwa sasa wote sawa, hata Tanzania kimya, hatuwasikii.
Tanzania tumedoda sasa hivi.
Hamna.
Usiniambie kuna ngoma nyingi zinatambaa ujue.
Kama gani?
kwamba hakuna matata hujaisikia?
Gani?
Kuna matata.
Matata Mario.
Mario ipo sawa. Matata ipo sawa, ipo sawa, pole pole ipo sawa. Ila kabla Matata, I think kuna mapose, kuna ngoma moja mbili Rayvanny ametoa hapa. Lakini moto imepoa. Imepoa kabisa. Unajua mimi ndio nini president wa comedy Afrika. Ila mimi ndio rais wa entertainment East Africa. So mimi lazima niwachanue ndugu zangu. Mimi nafurahia entertainment ikienda mbele. Mwaka 2 iliyopita aungenikumbusha niseme Matata. Aungenikumbusha mwanangu. Lakini the fact that unanikumbusha kuna shida. Ila Matata iko ina utata. Iko juu zaidi. Tanzania bado wapo sawa kulinganisha na Kenya. Ila nasikia ni kama imepoa kidogo. Mimi niweketi nyuma na naitizama naona imepoa kabisa. Maji imepoa.
Eric, kulikuwa kuna ups and downs nyingi sana tunaziona kwako. Mara unakamatwa, unawekwa ndani, unatoka. Yote haya ni kwa sababu ya kupigania taifa lako. Labda why Eric anapenda sana kujihusisha na mambo ya kijamii? Ukiwa kuna shida yoyote, Eric ni namba moja. Kwa nini? Ni kwa sababu ndo yeye ndo mtu ambaye anatakiwa asimame kwa ajili ya watu wengine.
Ndivyo, kwa sababu kule Kenya, sijui Tanzania ni nani. Kule Kenya mtu anaye numbers ama the most followed Kenyan anaitwa Eric Omondi. Nina platform, nina sauti, nina umaarufu, na ile wakati ndugu zangu dada zangu wanaumia, natakikana nahitajika kupaza sauti. Sasa mimi nimechekesha miaka 16. Wakenya wamekuja show zangu, Wakenya wamenipa hela, wamenunua nini tickets zangu, wamesupport clip zangu, wamenunua bidhaa zangu. Mimi nikajiuliza ni nini nishaifanyia Wakenya miaka 16 tangu nianze Churchill, hata kitu moja sijawafanyia. Ndio niposa nikasema kuanzia sasa hadi kule mbele nitakuwa napigania Wakenya na natetea Wakenya, na ikaanza hivyo.
Okay, tuliona kuna story ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Femi One ambaye yeye alisema kwamba Watanzania, watoto wa kiume kutoka Tanzania, inamaanisha wanaume kutoka Tanzania, they are so romantic more than Kenyans. Hii ina ukweli wowote? Na kuna wasanii ambao walimsupport Femi One.
Ati alisema vipi?
Alisema kwamba wanaume wa Kitanzania wako very romantic more than Kenyans, na kuna mastaa ambao walimsupport Femi One. Kuna ukweli wowote? Na kama ni kweli, je, wanaume wa Kenya wanafeli wapi?
Ukweli ni hiyo ukweli ni mingi sana. It's very true. It's too true. Ni ukweli mwingi sana. Ila Wakenya kimapenzi, kiromance hatuwafikii wa Tanzania. Hata ukiona ngoma wa Tanzania wa number 1. Ukisikiza ngoma zao ya? Unanipenda mimi, unanitaka pia. Na, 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 eh? Natafuta msichana hata ni exciter. Ila utani tu, ila kusema kweli Bongo hata ngoma zenyu, maisha yenyu ni ya sentimental. Kwanza kitambo, siku za Zedanto, Alikiba kaja, ule kidato kimoja anaitwa nani? Huyo. Kidato kimoja bado ni sio JI. Ngoma zenyu inaonyesha maisha yenu. Ina mapenzi mingi, ukisikia ngoma bana kwambia dodo. Ila Kenya tunajaribu, pengine Nyashinski kidogo, lakini ukisikia pale genge tu ni pale Hiyo ni twende. Hao wasichana wainame ama wainuke? Wainame. Ila tunasherehekea bado. Femi One amesema ukweli. Ila Kenya tunatafuta hera, tunapenda hera na maisha ya juu. So kidogo tunapenda hera kupenda kuliko mapenzi.
Okay, since umesema mnapenda sana hela, ili niandae event nimweke Eric Omondi ndani, inatakiwa budget ya shilingi ngapi nimpate Eric Omondi? Chini ya shilingi ngapi siwezi kumpata?
ERICK OMONDI sasa sijui pesa ya Kitanzania. Oh, acha nitumie dola, sivyo?
Okay.
Yes. You need $25,000.
Ili kumpata Eric.
ERICK OMONDI, that is 2.5 million Kenyan shillings.
Hi.
Yes. ERICK OMONDI, we niambie na usinidanganye.
Okay.
Usiniinue. Usiogope kuniambia ukweli. Wewe unajua mcheshi hapa East Africa kuliko ERICK OMONDI?
Hapana.
Ndio hiyo basi. Ndio hiyo basi. Wewe unajua mcheshi hapa Afrika kumliko ERICK OMONDI? So hiyo hela itakuwa ni kidogo sana.
Okay, ni star gani kutoka Tanzania wa kike ambaye unatamani awepo kwenye hiyo reality show yako ambayo unaifanya nchini Kenya na unatamani sana umpe budget kutoka Tanzania? Japokuwa kuna Gigy Money alikuwepo, lakini sasa hivi labda utaenda kuandaa nyingine utatamani awepo.
Gigy Money.
Gigi tu.
Gigi tu pengine kidogo Wema Sepetu.
Sepetu.
Tena pia tuko naye nani huyu anaitwa nani? Kuna Wema, Uwoya,
Okay.
nani? Posh Queen, ila Gigi, Wema, Uwoya, Zuchu reality hamna. But sio kwa reality.
Why?
Reality unaona Zuchu ni mpole, mshy. Tena kidogo kajikunja, staki.
Oh my God.
We acha. Sio anatembea na Diamond yuko kuna vile yatembea, dodo kidogo tena reality nataka yule, nataka Gigi, ushaelewa? Ni reality show. That's why Gigi anaizindua. Gigi ni kama Kim Kardashian, ushaelewa?
Okay, kwa kumalizia Eric, kuna scandal ambayo inaendelea au kuna issue ambayo inaendelea inatrend sana kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu.
Yes. Yes.
As we all know kwamba Diamond alikuwa anatoka kimahusiano na Zuchu, lakini kuna mambo yametokea hapa katikati, wamegombana. Ukiwa kama kaka wa Diamond, kuna kitu gani ambacho unataka kumwambia Diamond au unataka kumwambia Zuchu?
Diamond na Zuchu ndugu zangu wapendwa, na waelewa, wacha niwaambie ili hali mimi siishi Tanzania, wacha niwape wazao undani. Mnapoona Diamond wanazuzana na Zuchu ama wana unfollowiana ama wanapigana, achana naye. Kesho watarudiana.
Wow.
Kesho asubuhi mapema. Sasa wapiganao ndio wapendanao. Wamepitia mengi na wame come out I mean, successful. So wa Kenya tunasema watu wawili wamelala ndani ya duvet.
Yeah, sure.
Ndani ya blanketi, achana nao. Zuchu na Diamond wapo tu.
Kipindi kile unagombana na watu kuhusiana na mambo ya
Kuliko mapenzi.
Okay, since umesema mnapenda sana hela, ili niandae event nimuweke ERICK OMONDI ndani, inatakiwa budget ya shilingi ngapi nimpate ERICK OMONDI? Chini ya shilingi ngapi siwezi kumpata?
ERICK OMONDI sasa sijui pesa ya Kitanzania. Oh, acha nitumie dola, sivyo?
Okay.
Yes. You need $25,000.
Ili kumpata Eric.
ERICK OMONDI, that is 2.5 million Kenyan shillings.
Hi.
Yes. ERICK OMONDI, we niambie na usinidanganye.
Okay.
Usiniinue. Usiogope kuniambia ukweli. Wewe unajua mcheshi hapa East Africa kuliko ERICK OMONDI?
Hapana.
Ndio hiyo basi. Ndio hiyo basi. Wewe unajua mcheshi hapa Afrika.